Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limethibitisha kumuua Yahya Sinwar, kiongozi muhimu wa Hamas na moja ya wapiganaji wa mashambulizi ya Oktoba 7. Sinwar alikuwa kiongozi wa juu wa kisiasa wa Hamas huko Gaza, akihesabiwa kama kiungo muhimu katika maamuzi ya kikundi hicho. Kifo chake kinatazamwa kama hatua muhimu katika kampeni ya Israel dhidi ya Hamas, huku viongozi wa Israel wakisema kuwa hatua hiyo ni mwanzo wa mwisho wa utawala wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Baada ya kifo chake, kumekuwa na matumaini kwamba litasaidia katika mazungumzo ya kuwaachilia mateka waliotekwa na kundi hilo, ingawa pia kuna hofu ya kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi katika ukanda huo. IDF ilisema kuwa ilikuwa inachunguza kama Sinwar alikuwa miongoni mwa wanamgambo wa Kipalestina waliouawa katika mapambano katika eneo lisilotajwa. IDF ilichapisha ujumbe kwenye X, zamani Twitter, ikiwa na kichwa cha chapisho kinachosema Eliminated Yahya Sinwar. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amewaarifu wenzake wa kimataifa kuhusu kifo cha Sinwar kupitia taarifa rasmi. Sinwar mwenye umri wa miaka 62 alikuwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas huko Gaza tangu mwaka 2017 na alichukua uongozi kamili mnamo Agasti baada ya kuuawa kwa Ismail Haniyeh huko Tehran. Yeye pamoja na Mohamed Deif, mkuu wa brigade za Ezzedine Al-Qassam, walitajwa kuwa wapangaji wa shambulio la Oktoba 7, 2023. Picha zisizothibitishwa zilizozagaa mitandaoni zinaonyesha mwili wa Sinwar ukiwa chini ya kifusi, ukiwa na majeraha mengi ya mlipuko na jeraha la risasi kichwani. IDF imeripoti kwamba mwili huo umechukuliwa kwa uchunguzi wa DNA na kuthibitisha utambulisho wake. Jeshi la Israeli lilitoa taarifa kwamba kulikuwa na hofu kuhusu uwezekano wa mateka kuwepo karibu na maficho yake, jambo lililofanya mashambulizi kuwa magumu. Hata hivyo, katika eneo hilo hakukuwa na mateka waliokamatwa na Hamas wakati wa operesheni hiyo. Kifo cha Sinwar kimeibua maswali kuhusu athari zake kwa juhudi za kuwapata mateka waliopo mikononi mwa Hamas na mwelekeo wa mzozo huu kwa ujumla. Taarifa zaidi zinasema kuwa vifo vya viongozi kama Sinwar vinaweza kubadilisha mazungumzo ya kisiasa, lakini pia vinaweza kusababisha kuongezeka kwa mvutano na mashambulizi zaidi kutoka kwa vikundi vya upinzani kama Hezbollah na wanamgambo wengine wanaoegamia Hamas. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kabla ya kuangalia majibu na maoni kutoka pande mbalimbali duniani, acha tuangalie historia japo kwa ufupi ya kiongozi huyu wa Hamas aliyeutikisa ulimwengu wa Magharibi. Yahya Sinwar alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunus, ukanda wa Gaza. Alikulia katika mazingira ya ukandamizaji wa Israel, hali iliyomhamasisha kujiunga na harakati za ukombozi wa Palestina mapema akiwa kijana. Kufikia miaka 1980, Yahya Sinwar alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Izz al-Din al-Qassam Brigades, tawi la kijeshi la Hamas. Mnamo mwaka 1989, Sinwar alikamatwa na Israeli na kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa mauaji ya Wapalestina waliodhaniwa kushirikiana na Israeli. Alipelekwa gerezani kwa miaka zaidi ya 20 hadi alipoachiwa mwaka 2011 kama sehemu ya mabadilishano ya wafungwa, ambapo Israeli iliachia wafungwa 1027 kwa ajili ya kuachiwa huru askari wake mmoja tu aliyefahamika baadaye kwa jina la Gilad Shalit. Baada ya kuachiwa, Yahya Sinwar alipanda haraka nafasi za uongozi ndani ya Hamas hadi kufikia nafasi ya juu ndani ya kundi hilo. Mnamo 2017 alichukua uongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Alijulikana kwa kuwa na msimamo mkali, akiwakilisha kilele cha itikadi ya kupambana na Israeli kupitia njia za kijeshi. Alizingatiwa kuwa na ushawishi mkubwa zaidi kuliko viongozi wengine kama Ismail Haniyeh, na alifanya kazi kwa karibu na Mohamed Deif, kamanda wa kijeshi wa Hamas. Sinwar aliongoza operesheni za Hamas kwa mafanikio, ikiwemo maendeleo ya mfumo wa makombora wa kundi hilo na mashambulizi dhidi ya Israeli.
Alijijengea sifa ya mkakati mkali na mara nyingi alisisitiza kuwa Hamas haitakubali suluhu ya kisiasa isipokuwa Israeli iondoke kwenye ardhi ya Palestina. Mashambulizi ya Oktoba 7, 2023 ambayo yalipelekea vifo vya raia zaidi ya 1100 wa Israeli yalitajwa kuwa sehemu ya mipango yake, na tangu hapo Israeli ilitangaza kuwa ililenga moja kwa moja adui mkubwa wa Israeli. Sinwar aliuawa mnamo Oktoba 17, 2024, siku ya jana, wakati mashambulizi ya Israeli katika Gaza. Kifo chake kinaweza kuathiri uongozi wa Hamas, lakini kuna wasiwasi kwamba hali hiyo inaweza kuongeza mivutano zaidi katika eneo hilo badala ya kufanikisha suluhu yoyote. Mataifa ya Magharibi yamepokea habari za kuuawa kwa Yahya Sinwar kwa mitazamo tofauti, huku mataifa mengine yanaunga mkono juhudi za Israeli dhidi ya Hamas, yakiona kuuawa kwa Sinwar kama hatua muhimu katika vita vya kupambana na ugaidi na kupunguza uwezo wa Hamas kufanya mashambulizi. Hata hivyo, kuna wasiwasi juu ya athari zinazoweza kutokea, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ghasia katika ukanda wa Gaza na kuathiri juhudi za kidiplomasia za kusitisha vita. Marekani, Uingereza na washirika wao wamehimiza hatua za tahadhari ili kuzuia kuzorota kwa hali ya kibinadamu Gaza. Baada ya maoni ya kinafiki kutoka nchi za Magharibi, kama hivyo kawaida, upande wa Iran na washirika wake wakiwemo Hezbollah wamejibu vikali kufuatia kifo cha Yahya Sinwar. Iran imesema kuwa roho ya mapambano itaimarika licha ya kifo cha kiongozi huyo wa Hamas. Hezbollah, kundi linaloungwa mkono na Iran, limetangaza kuwa litahama hatua kwenda hatua mpya na kali zaidi mapambano dhidi ya Israeli. Majibu haya yanaonyesha kuwa vifo vya viongozi wa Hamas havijapunguza dhamira ya muungano huu kuendelea kupambana na Israeli katika eneo hilo la Mashariki ya Kati.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.